Naye naibu rais Kithure Kindiki amesema kuwa serikali inaelewa changamoto za wakulima wa maziwa na tayari imeweka mikakati ya kuhakikisha kuwa wanapata faida kutokana na shughuli zao za kilimo na kuwa serikali inalenga kuboresha sekta hiyo ili kuinua maisha yao. Hili linajiri wakati wakulima wa chama cha ushirika cha Githunguri Dairy wameanzisha hamasisho la kuwapa mafunzo wakulima wa ng'ombe wa maziwa kutoka maeneo mbalimbali ya Githunguri kuhusu njia mbadala za kuwapa lishe ng'ombe wao ili kuongeza uzalishaji wa maziwa pamoja na kuboresha ubora wa maziwa. Naibu Rais ameyasema haya wakati wa uzinduzi wa mtambo wa usindikaji maziwa ya thamani ya shilingi milioni 170 katika eneo bunge la Limuru, kaunti ya Kiambu.
The cost of production has not really come down because, like we all know, we have got a shortage of maize, and maize is one of the components that actually is used to manufacture the dairy feeds. So with that scarcity, the cost of production has not come down. We have seen an increase in the price of dairy meal and other byproducts that are used by our farmers. So what we are doing as a Githunguri Dairy Farmers Cooperative Society is to educate our farmers on alternative ways of feeding their animals.
Bado kuna matatizo madogo madogo katika sekta ya dairy na tunayashughulikia, kwa sababu bei ya chakula ya ng'ombe bado tunataka tuishughulikie ili iweze kuwa imeteremka kidogo, ndio mapato kwa mkulima iongezeke hata zaidi.